Wewe mama uliye kwenye ndoa yako, wewe binti ambaye upo kwenye mahusiano, jua kwamba hiyo mwanaume alikuwa na nafasi nyingi za kuwachagua watu, lakini amekuchagua wewe. Jua basi ubora wako, jua basi thamani yako, jua kwamba wewe haufanani na yoyote. Lakini kitu gani kinakupelekea wewe unaanza kugombana na mwanaume, unaanza kugombana, unaanza kushindana, unaanza kuchukua simu, unaanza kupekua message moja baada ya nyingine? Maana yake wewe unafanana na wale, lakini kitu ambacho yani kitu kiko kwenye ubora akifanani. Wanaoshindana ni na wanaofanana. Kwa hiyo wewe kama unafanana na wao, endelea kushindana, na kama unajijua kwamba haupo kwenye ubora, endelea kushindana. Hiyo wengi hamwezi kukubaliana na mimi, lazima mtaleta tu maubishi na maugomvi, lakini ukitambua utofauti wako utaujua ubora wako. Wanawake wengi hawatambui utofauti wao, na ndio maana yake hawajawahi kukubali kuwa kwenye ubora wao.